Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Na pia kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, ninamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana sana dawa za kununua. Inshallah tumepitia changamoto sana siku tatu hizi za uchaguzi. Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah ukitaka kuwa na mvuto, ukitaka kupenda, ukitaka kuwa na bahati, kazi yoyote, sekta yoyote, kwenye eneo lako la aina yoyote, safisha mwili wako, ondoa vikwazo vyote, mfano mikosi, ondoa vifungo, ondoa mabalaa, ondoa mashetani mabaya na mizimu michafu. Fanya hivyo kabla kufanya ile jambo. Ukishakuwa safi, huu ni mvuto mkali sana, ni kiboko kweli kweli, popote utapendwa, utasikilizwa, Mtu atakuwa anatamani tu akusikize, ima akuone kwenye njia ya aina yoyote. Utaka cheo chochote, kama utaka uwaziri, uraisi, usidharau jambo kwa sababu hujui. Inshallah chukua njiwa mweupe, chukua njiwa mweupe, huyo njiwa utamchinja, uchukue damu yake. Chukua na miski nyekundu, changanya kwenye ile damu ya njiwa, koroga vizuri, kisha chukua zafarani nyekundu, changanyia vizuri sana iwe safi. Kisha chukua chungwa lililoiva vizuri, kata kamua kidogo maji ya chungwa, weka kwenye hiyo zafarani yako uliyochanganya na vitu vyote hivyo, koroga vizuri. Kisha chukua karatasi, andika kama hii tarasimu yangu vizuri. Kisha andika, utaifusha na udi mzuri na ubani mzuri. Tafuta udi wenye manukato mazuri na ubani wenye manukato mazuri, fusha kwa manuizi mazuri. Baada ya hapo, chukua michanga ya masoko 7 makubwa ya kila mkoa, yani kila mkoa kuwa na mchanga wake, ila hayo masoko 7 changanya pamoja. Mimi insha Allah ninao mchanga wa masoko yote ya mikoa Tanzania, lakini hii ni njia ya kutumia masoko 7. Sababu nina mchanga wa nchi za nje na kadhalika, inshallah masoko ya nchi za nje na kadhalika. Kwa hiyo hii ni masoko 7, changanya. Kisha chukua na mchanga wa njia panda 7, njia panda 7 za mji wako. Kama tutachukua za mikoa yenyewe tofauti sawa ni sawa, lakini nzuri njia ni 7, njia panda 7 za hapo ulipo kubwa. Funga vizuri katikati hapo. Baada hapo funga na uzi aina tatu. Funga uzi nyekundu, funga uzi nyeupe, funga uzi nyeupe. Hakikisha iwe azima nzuri, imekaa vizuri. Kisha utakwenda kuzika njia panda siku 7. Ya 8 nenda katoe, unatembea nayo hiyo azima, ima unaweka kwenye usafiri wako, ima unaweka hata kwenye gari yako ya biashara, hata private. Na mimi kwenye gari yangu inshallah naweka, na inakuwa na baraka kali sana, mvuto mkali sana, utapendwa sana. Kwa hiyo inshallah ukitumia hii ni njia ambayo itakupa mafanikio, kupendwa, kukubalika, cheo, power. Lakini ondoa vikwazo kabla hujafanya hili jambo. Tufate masharti na utaratibu, tupime kabla tujalendea jambo la aina yoyote. Inshallah ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Inshallah ukitaka nikutengenezee jambo hili na kutengenezea na kuagizia popote ulipo, kwani nimeshawaagizia wengi. Insha Allah kitabu sasa kiko kwenye hatua za kumalizia jalada la mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu mlionitumia, mlionipa oda, insha Allah kitabu sasa ninamalizia jalada, na imani insha Allah kuanzia wiki ijayo nitakitoa na nitatoa na gharama yake, kwa sababu gharama bado sijaitoa. Kwa hiyo inshallah Mungu akipenda sasa wiki ijayo nitatoa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuombe tu uzima, niko namaliza jalada na kila kitu inshallah. Ni Sheikh Igwe, anapatikana jijini Mwanza, Tanzania.